Mke wangu, ni miaka 4 sasa tangu tuoane. Kwa kweli kwa jinsi hali ilivyo katika ndoa za vijana wa siku hizi, tunatakiwa tupewe maua yetu, au sio mke wangu?
Aha, ni kweli kabisa mme wangu.
Mke wangu, ngoja nikwambie jambo. Jambo hili ni la muhimu sana mke wangu, naomba unisikilize. Nilipokwenda ofisini jana, nilikuta taarifa ya kwamba nina safari ya kikazi ambapo nitahamishiwa katika kampuni ya Mwanza huko. Na sasa mke wangu, mbaya zaidi ni kwamba ninasikitika kwamba siwezi kwenda na wewe kwa sababu wewe ni mjamzito, ujauzito wako ni mkubwa sana sasa. Da, yani nilikuwa natamani sana sana pindi utakapojifungua mimi niwe mtu wa kwanza kumuona mtoto wangu. Sasa hivi umri wa ujauzito wako ni miezi 8. Nitafanyaje jamani?
Ah, hapana, hapana mme wangu. Mimi siafiki kabisa swala la wewe kuhamia Mwanza. Ni kwa nini usingekataa?
Hapana mke wangu, si rahisi kama unavyofikiria. Mimi taarifa niliyopewa ni kwamba ninatakiwa nihamie jijini Mwanza kikazi, na ninatakiwa nihame mimi na familia yangu, na kule nimepewa sehemu kabisa ya kuishi pamoja na familia yangu. Kwa hivyo kama uko tayari, tunaweza tukahamia Mwanza sasa hivi mke wangu.
Ah, aka, sitaki mme wangu. Hata sitaki kabisa. Mimi siafiki kabisa ile swala la kuhamia Mwanza. Mimi nataka tubaki hapa hapa da. Mimi hapa ndo nimepazoea, nina mashoga mengi. Ah, bwana hapana bwana.
Sikiliza mke wangu, maisha ni popote mke wangu. Tunaweza tukahamia Mwanza na bado ukapata marafiki wapya wengi na bado ukawa nao pamoja na ukawazoea kama ulivyowazoea hawa wa huku. Usiwe hivyo mke wangu, wakati mwingine jitahidi kuwa mwelewa. Basi kama vipi mimi nitangulie, halafu wewe nikuache hapa, kwa sababu sasa hivi ujauzito wako ni miezi 8. Ina maana bado mwezi mmoja tu utajifungua. Basi nikuache hapa, halafu utakapojifungua tu soon ninakuchukua tunakwenda kuishi wote Mwanza. Au unalionaje hilo mke wangu? Ninaahidi nitakutunzia penzi lako na wala usitie shaka hata kidogo.
Aha, okay, hayo ndo maneno. Basi sawa, we tangulia, halafu mimi nitakuja. Nitafuata baada ya kujifungua mme wangu.
Nakupenda sana mke wangu. Ninakupenda kuliko chochote unachokifahamu wewe. Amini tu.
Ha, hata mimi nakupenda pia mme wangu mpenzi. Na nitakusubiri kwa hamu uje unichukue pindi nitakapokuwa nimejifungua.
Safari yangu itakuwa nzuri tu mke wangu, wala usihofu.
Basi unakoenda uende salama. Mimi na mwanao tuko hapa kukusubiri. Na imani ingawa bado hajazaliwa, basi ukirudi utakuta mtoto yuko tayari. Love you daddy.
Asante mke wangu, ingawa safari yangu naiona kuwa ni ngumu. Ugumu sio kwa sababu ya kwenda na ndege ama na gari, lakini ninaona ugumu uko katika kukuacha wewe mke wangu niliyekuzoea na mtoto wangu aliyeko tumboni akibakiza siku chache tu ili aweze kuja duniani. Ah, sina jinsi tu. Basi.
Basi Brighton alisafiri kuelekea mjini Mwanza na alipofika alifikia katika nyumba ya shirika ambalo alipangiwa na akaonyeshwa ni wapi anatakiwa kuishi na wapi ambapo hatakiwi kuishi. Lakini muda wote huo mke wake alikuwa akimpigia simu na kutaka kumuona. Na ikaendelea hivi.
Ah, Mme wangu, mi namshukuru Mungu kwamba umefika salama huko Mwanza, lakini nataka nikuone, nipigie kwenye video call nikuone hapo ulipo. Bwana, mbona kila saa nikikupigia naona inasema iko bize? Mimi ushaanza kunitia wasiwasi, unajua.
Haya mke wangu, kwa kuwa umenisumbua sana, unataka uone kwa kupitia video call. Haya, nimekuwekea hii hapa. Angalia mazingira ambayo tutakuja kuishi baada ya wewe kujifungua. Ni pazuri sana mke wangu, yaani ninatamani ujifungue hata kesho nije nikuchukue. Ni pazuri na utafurahia sana. Ningependa pia kujua mtoto wetu anaendeleaje tumboni, na nataka sana nikusisitizie mke wangu, usiache kwenda kwenye huduma za afya ili kuweza kupata ushauri clinic kwa ajili ya mtoto wetu. Nataka sasa nijue mtoto anaendeleaje.
Ha, ha, jamani, ni pazuri. Ah, kumbe ndo kapako hivyo. Ah, natamani yani nijifungue hata kesho. Ah, nitakuja kukaa pazuri. Eh, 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 eh. Ha.
Ah, bwana, yani sioni sababu ya kuendelea kukaa huku mkoani peke yangu bila mke wangu. Ah, kwanza najiuliza maswali mengi. Hivi nimemwachaje achaje mke wangu daa na mimi niko huku? Nani atamsimamia akiwa anajifungua sasa? Eh? Ina maana nani atamsaidia na yeye yuko peke yake? Hii yani hapana, ni lazima nichukue maamuzi magumu. Iwe ama isiwe, mke wangu anatakiwa aje Mwanza. Siwezi kuendelea kumwacha kule. Hapana, ni lazima nimsisitize asafiri asubuhi kwa gari. Mke wangu atakuja tu. Hebu ngoja nimpigie simu sasa hivi. Mke wangu, hebu jitahidi kesho asubuhi upande gari uje huku Mwanza. Sioni sababu kabisa ya wewe kuendelea kukaa daa peke yako wakati mimi mme wako nipo hapa. Nakuomba sana jitahidi kesho upande gari uje huku Mwanza. Mimi ninakusubiri kwa hamu sana. Nimekukumbuka sana mke wangu.
Ha, mme wangu, hapana mme wangu jamani. Siku zangu zimebaki chache sana za kujifungua. Ni bora mimi niendelee kubaki daa kama tulivyopanga jamani. Sasa mbona nimekaribia sana kujifungua mme wangu? Niache tu nibaki daa. Nitakuja nikijifungua.
We we we, hivi wewe mwanamke wewe, mi najua kabisa hutaki kuja huku kwa sababu unanisaliti wewe. Yaani haiwezekani ukiwa na uzuri wako huo ukose mtu wewe, lazima utakuwa unanisaliti tu. Mi najua ndio maana unang'ang'ania sana kuendelea kubaki huko daa ili uendelee kufanya ujinga wako na huyo mwanaume wako. Mi najua tu hilo. Sasa mimi ndio nishakwambia hivyo, utanikuta Nyegezi na kusubiri. Panda gari uje, na usipokuja mimi nachepuka, nitachepuka nakwambia. Nimeshakwambia panda gari uje. Kama ukubaliani na mimi usinihesabie tena kama mimi ndo mume wako.
He, yamekuwa hayo tena mme wangu jamani. Eh, basi sawa, mimi kesho nitapanda gari. Nitajitahidi, nitapanda gari, nitakuja ili niweze kuuridhisha moyo wako.
Basi siku iliyofuata asubuhi, Brighton alimpigia simu tena mke wake na kumuuliza kama ameshaianza safari ya kuelekea Mwanza, na aliwasiliana na mke wake na mke wake akamwambia ya kwamba tayari yuko ndani ya gari kuelekea Mwanza. Brighton alifurahi sana na kuanza kuandaa mazingira ya mke wake kufikia jijini Mwanza. Akawa anatoa vitu visivyofaa ndani, akafanya usafi wa nyumba, akapendezesha kila sehemu ili mama watoto wake anapokuja afurahie ujio wake. Basi ilipofika usiku wa saa 4, Brighton aliwasili katika kituo cha mabasi cha Nyegezi kwa ajili ya kwenda kumpokea mke wake.
Na huku akiendelea kuwasiliana na mke wake. Lakini mke wake alimwambia kwamba anaomba alale kidogo maana anajihisi kuchoka. Na Brighton alimkubalia mke wake alale. Ilipofika majira ya saa 5 usiku, basi gari hilo ambalo alikuwa akilisubiri liliingia katika kituo cha Nyegezi, na yeye akajiweka tayari kabisa kumpokea mke wake mpenzi. Lakini mara Brighton hakuamini macho yake alipoona watu wa huduma ya kwanza wakikimbilia kwenda kuwahi gari. Akajiuliza, kuna nini tena? Basi akafanya haraka akawahi eneo la tukio. Aliganda pale kwa muda huku akitetemeka mwili mzima baada ya kuona mwili wa mke wake mpenzi ukiwa katika machela, mwili wa mwanamke aliyempenda ukiwa hauna pumzi, roho wala damu. Mke wake alikuwa amekwisha fariki. Jamani, serikali inatakiwa iwe macho kwa haya mabasi. Haiwezekani mtu ana ujauzito wa miezi 8 na wiki kadhaa bado anapanda magari. Hivi watu wanafikiriaje? Wana akili gani lakini? Sasa ona, wamempoteza mtoto na mama, watu wote pamoja wakiwa wamefariki. Madaktari wakawa wanasikitika na kulaumu jambo hilo.
Oh, ho, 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 ho. Najuta mimi, najuta. Kwa nini nilimwambia mke wangu aje huku Mwanza wakati najua kabisa yuko kwenye hali kama ile? Ah, yani kweli miezi 8 na wiki kadhaa nimemwambia aje huku kweli mimi. Ah, Mungu nisamee mimi, Mungu nisamee.